Kiuhalisia kutokana na mazingira, ufisadi, maisha magumu ya wananchi, Oscar ameongea vizuri sana, yanapelekea wananchi kudoubt kwenye kila jambo ambalo linahusu hela. Sio tu safari unavyozungumzia, hata wakisikia wabunge wamenunua V8 wanawaza kwa nini wasingetembelea Crown. Sijui kama unanielewa vizuri. Ni kutokana na utamaduni wetu, hali zetu duni.
Mm.
Lakini ukienda kwa wenzetu, polisi wananunuliwa Rolls Royce kwenda kufanyia operations za kawaida.
Okay. Mm.
Lakini huku kwetu ukisikia kiongozi, achana na polisi, IGP kwamba amenunuliwa Rolls Royce kwa ajili ya kufanya operations zake au shughuli zake ndogo ndogo, kelele yake italipuka.
Mm.
Wenzetu wameshapiga hatua kimaendeleo. Imefikia hatua moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa ni vivutio ni pamoja na jeshi la polisi, kwamba mtu anakuja pale aje akaone hao polisi ambao wanatumia gari kufanyia kwenda kukamata vibaka au wezi au majambazi kwa kutumia gari la more than bilioni 3 bilioni 4, wakati huku kwetu sisi tunatembelea Land Rover.
Mm. Mm. La gharama. Mm.
Zingine alifufuaga Makonda zamani hapa, alikuja kufufua Makonda Land Rover 110 ndio tunazotembelea hapa mapolisi wetu. Kila nchi ina namna ambavyo inaendesha siasa zake na inaendesha uchumi wake.
Mm.
Hapa kwetu kivyovyote vile, rais tuliokuwa nao sisi sasa hivi ilikuwa inamlazimu lazima atoke nje ya nchi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuweka mambo sawasawa, kwa sababu rais aliyemtangulia ambaye ametangulia mbele za haki, bwana hayati John Pombe Magufuli, hakuwa mtu wa kusafiri, na kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaviongea kwa namna moja au nyingine vilikuwa vinatuonesha sisi wananchi kwamba sasa ina maana mpaka sasa hivi hatuna mahusiano mazuri na hawa na hawa na hawa na hawa na hawa, sijui kama unanielewa.
Mm. Ya mipaka. Mm, mm. Mm. Mm, mm. Mm.
Na kuna muda alikuwa anawasema waziwazi kwamba hawa wanatuibia, wanafanya hivi na vitu kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya vitu vikaa haviwezi kuja, watu ushawatuhumu, wamerudi nyuma, haya tumekuachia uweze kuendelea, sijui kama unanielewa.
Mm. Kabisa.
So kivyo vyote vile ilikuwa lazima rais tule naye this time aende akairudisha hayo mahusiano ili tuweze kupata hata tulipata hata uto tuwalau angalau twa corona, kwa sababu hela ya corona ingekujaje? Na wakati masharti ambayo wameyaweka watu wanaotoa hela kuhusiana na corona sisi hatukuyafuata, na tulishangilia wengine kwamba hatujafungiwa ndani, lakini kuna baadhi ya watu walienda na maji, walifariki.
Yeah. Kabisa.
Watu wengi walifariki kutokana na ugonjwa wa corona.
COVID.
Yes. So kivyovyote vile ilikuwa inamlazimu atoke. Alivyotoka, baada ya kutoka sisi tunabaki tunabunda kama alivyosema Oscar, tunaangalia ameleta nini.
Kabisa. Na kuna
Alivyosema ameleta hela za corona ambazo baadaye akasema ye mwenyewe akatumia technique kwamba hizi hela za corona tunazibadilisha, badala ya kununua barakoa, kununua nini, tunajenga madarasa zaidi ili wanafunzi wasisogeleane, mabweni mengi, tunajenga hospitali watu ambao baada ya corona kupita yale madarasa hayajabomoka, yapo, lakini ukiniambia kuna mtu ana container la barakoa sasa hivi anakuja nalo, ujue ameenda na maji.
Mm. Zikajenga madarasa na mabweni. Mm. Yeah.
So tunaangalia akisafiri rais, tunapiga kwa mfano sasa hivi tunasikia rais wetu yuko Korea.
Yuko Korea. Yeah.
Kwa jicho letu limewekwa huko Korea kusikia.
Jana na leo. Jana na leo.